Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani kama umeifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako sahihi ya kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya kilele ya siku ya mwananchi ama wiki ya mwananchi, ambayo itakuwa ni siku ya Yanga Day. Kuelekea katika siku hiyo ya Yanga Day, matukio mbalimbali yatafanyika ikiwemo wasanii mbalimbali kutumbuiza katika siku hiyo, wachezaji mbalimbali kutambulishwa. Lakini tukio kubwa itakuwa ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Vipers United, mabingwa kutokea huko Uganda wenye wachezaji mbalimbali kama kina Cesar Manzoki wenye majina makubwa. Asa mimi leo nimekuletea utabiri wa kikosi ambacho huenda kocha Mohamed Nasreddine Nabi akakitumia akiwa na msaidizi wake Cedric Kaze. Kikosi hicho kwa utabiri wangu ni kama ifuatavyo, lakini wewe hapo chini katika upande wa comment section unaweza kuniambia mchezaji gani unahisi hata kuwemo kwenye kikosi ama nani anaweza kaanza kwenye kikosi, mimi sijamtaja hapa. Mchezaji nambari 1 ama kipa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ni uhakika kabisa ya kuwa atasimama Djigui Diarra, the screen protector, kipa ambaye ameongoza kwa clean sheet katika msimu wa NBC Premier League 2021 2022. Lakini nambari 2 katika mbavu ya kushoto, yani fullback, atakuwa ni Juma Shaban Zodaya Pemba, huko nambari 3 akiwa ni Joyce Lomalisa, mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans ama Kibwana Shomari. Lakini nambari 4 ama mabeki wakati anaweza akasimama Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku nambari 6 akisimama Yannick Bangala, huku nambari 7 akicheza BM3 Bernard Morrison. Nafasi ya namba 8 anaweza akacheza Gael Bigirimana ama Shua Boy Abubakar Salum. Nafasi ya namba 9 Fiston Mayele ndio mtu ambaye nampa chapuo sana, lakini substitution zake zinaweza zikawa Lazarus Kambole pamoja na Heritier Ebeneza Makambo. Katika nafasi ya nambari 10 watu wengi wanatamani kumuona uwanjani kwa mara ya kwanza Stephane Aziz Ki, huku bila kumsahau Faisal Salum ambaye pia naye anacheza katika nafasi ya nambari 10, ama Stephane Aziz Ki anaweza akacheza katika nafasi ya nambari 11 kumpisha Faisal Salum kucheza katika nafasi ya namba 10. Lakini kama itakuwa hivyo, mmoja wao akikaa benchi na mmoja akacheza katika nafasi ya namba 10, basi namba 11 atacheza Jesus Moloko. Kwa utabiri wangu, hicho ndo ambacho huenda kinaweza kikawa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans siku ya kesho dhidi ya Vipers United. Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Habari Kwanza, habari kwa wakati.